Ha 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 ha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale sio Waislamu, leo pia nakuletea mada ambayo inasema aya hizi ndizo aya ambazo zinaweza zikamuunguza huyo khadimu sihiri kwa wepesi zaidi. Mada iliyopita tulifundisha namna gani huyu khadimu sihiri hawezi kutoka katika mwili, kwamba ni jini ambaye kafungwa na wachawi, hawezi kutoka kirahisi rahisi tu, anawadanganya matabibu na matabibu wengi sana wameshindwa kumuondosha huyu jini, lakini kwa sababu tu ya kumwamini kwamba ni mkweli, anawadanganya hivi na hivi, mimi nitatoka mjini mimi mara nitasilimu hivi na hivi, anawadanganya kwa mambo mengi. Lakini tukafundisha namna gani jini hawezi kutoka, anatakiwa aondoshwe. Aondoshwe vipi? Aondoshwe kwa Qur'ani. Akiunguzwa yani Allah ndiye atakayemkadiria namna gani atatoka, lakini kuwaaminia kwamba ni wema wakati wamefungwa kama dawa, wagonjwa hawaponi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tuweni makini. Sasa nakuletea leo dua ambazo ukidumu nazo tu kwa kuzisoma, anasomewa mgonjwa dua hizi, aya hizi, wallahi lazimu huyo shetani lazima atabatilika, na utamkojoa ima utamwarisha, kwa sababu ni dawa. Yeye alifungwa kama dawa, utamkojoa ima utamwarisha, ima utamtapika, ima utatema mate mengi, ima utaenda kwenye siku zako, ima utatoa ushuzi, utajamba sana. Ndiye anakwenda hivi, anakwenda anakwisha. Kama utaendelea kusoma aya nyepesi, watu wanadhani kusoma kumwondosha khadimu sihiri ni kusoma sura ndefu sana. Ziko aya ambazo wametuainishia wanachuoni. Huyu Sheikh Muhammad, Sheikh Osama Muhammad Al-Audhi ni Sheikh ambaye kafundisha kitabu hiki Al-Minhaj al-Qur'ani liilaji sihri wa limasi shaitan. Kafundisha namna gani unazitumia aya ambazo zinaweza zikambadilisha huyo khadimu sihiri kwa wepesi zaidi, ukadumu nazo hizi aya. Ni aya ambazo yeye ameziita ni ayati zawali al-batil. Ni aya za kuondosha hizi batili ya uchawi, yani uchawi, kuzibatilisha hizi dawa ambazo ni huyu jini ambayo kawekwa kama dawa. Hizi aya kazipanga ni aya ziko katika sura al-Araf. Twende haraka haraka katika sura al-Araf ni aya 118 mpaka aya ya 122. Ni aya ambazo zimejipanga. Ukifuatilia hizi katika ndani ya Qur'ani, ukifuatilia ni aya zimepangana ambazo Allah amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fawaqa al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faqulibu hunalika wa anqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Rudia rudia hizi aya kwa nia kubatilisha huyo jini abatilike. Huyo jini ni jini mchawi. Wao tu hata unasoma we mwingine unasoma unapoteza muda, unajichosha bure, jichosha bure. Soma aya hizi, huyo jini atabatilika biidhnillah. Soma aya hizi, jini atabatilika biidhnillah. Utamkojoa ima utamwarisha, ima utatapika, utatoka, utaingia katika siku zako wewe mwanamke, au utajamba sana, kutema mate sana. Unakuwa na chombo cha kutema. Wakati mnasoma dua hizo mjitahidi muwe na vyombo pia, unaweza ukataka kutapika. Sasa kichombo kikiwepo ni rahisi tu yeye mchawi kubatilika na toka kwa njia ya kutema. Kwa hiyo hii ni vitu muhimu sana, lazima tuwafundishe mjue. Aya hizi ni aya ambazo ziko katika sura Al-Araf. Ukizisoma lila na ukawa na yakini, na hasa ukajua na maana yake. Wengi mnaimba tu, ukijua na maana yake wallahi lazimu zinakwenda jina atakuwa anabatilika, lakini atakuwa anabatilikaje? Kwa kutema. Utatema, ima utatapika, ima utaharisha. Vitu kama hivi vikikukuta, endelea kusoma sana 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 sana, wallahi lazimu utapona. Huyu jini kaja kama dawa, hawezi kuondoka tu kwa kumwambia toka narudia tena. Ama kuja akafungwa kama dawa, atakuwa abatilike. Na wanachuoni hao wametuainishia hizi aya. Zunueni kitabu hichi nishawaambia. Hapo mkienda Mtoro, nyewe watu mko Dar es Salaam, Mtoro tu hapo kienda hiki kitabu napata. Ni kitabu ambacho kitakusaidia wewe kufanya wepesi katika tiba, kufanya tiba iwe nyepesi. Ni kitabu ambacho kikitumia vizuri, wallahi lazima kitakusaidia sana. Kwa ndugu zangu, mimi nadhani nikomea hapo.
Hizi aya mzitumie, mzisome, mwasomee hao wagonjwa ambao mnahisi kama wana jambo ambalo aliwezi kulikaisha. Wa ma'alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.